Shalom, shalom, shalom ndugu mpendwa katika Kristo, ninakusalimu mahali pale ulipo. Naitwa Mtume Maliyabwana. Somo hili ulisikilize kwa umakini, ewe mtumishi wa Mungu, ewe mjakazi wa Bwana, mama, dada, kaka katika Kristo, unifuate vizuri sana. Nataka nikwambie, tumeacha njia, tumeacha ukweli, wakati Mungu ndiye kweli yenyewe, Bwana Yesu ndiye kweli yenyewe, lakini sisi tumeacha njia ya kweli, njia sahihi. Kadiri na neema tuliyoipewa, kila mtu ana nafasi ya kuonya kupitia maandiko matakatifu, kupitia wito wowote ule. Kazi kubwa tuliyoipewa kama wana wa Mungu ni kuonya, kwa sababu Biblia mara kwa mara inatuambia kuhusu ghadhabu inayokuja. Na ghadhabu inayokuja ni ya kwamba wote wale ambao hawakutembea kadri na maagizo ya Bwana na wote waliomsujudia mnyama watatupwa motoni. Na mnyama mkubwa sasa hivi amekuwa ni sisi wenyewe. Mnyama mkubwa sio mnyama wa kuogopesha, sio pepo. Mnyama mkubwa sasa hivi wa kuharibu maisha yetu wamekuwa ni sisi wenyewe. Leo nataka niwaongelee nyinyi waimbaji wa Injili. Najua watu wengi tunapokuwa tunahubiri kuhusiana na madhaifu ya wale ambao wamepeleka Injili kwa usura. Nikisema kwa usura ninamaanisha image sasa hivi ya Injili ni waimbaji. Upende usipopenda, waimbaji ndio ambao wamebeba image ya Injili. Ndio maana mwimbaji leo akifanya kitu kimoja, watu wote wanaenda kuangalia kama anafanya nini. Ndio maana hata waimbaji leo wanaweza hata kufungulisha makanisa na makanisa zao zikajaa, lakini hajui kuhubiri, hajui kufundisha, hajui lolote lile kuhusu Mungu. Anachokijua yeye tu ni kuimba, lakini unaona watu wapo wanajaa. Kwa nini? Kwa sababu waimbaji wamebeba nyota ambayo ni nyota ambayo ilikuwa nayo Ibilisi, nyota ya alfajiri. Munifuate vizuri, nyota ya asubuhi. Haleluya, haleluya. Unamtumikia Mungu kwa kigezo kipi? Unamtumikia Mungu kwa hatua ipi? Kwa njia ipi? Kwa njia ya ile nyota ya asubuhi, au kwa njia ya wale wazee 24, au kwa njia ya makerubi, au kwa njia ya maserafi? Rebaseko. Munifate vizuri wapendwa katika Kristo. Mungu anasema kwenye kitabu cha Amosi ya kwamba hataki tena kutusikia, ya kwamba nyimbo zetu zimekuwa uchafu, nyimbo zetu zimekuwa kelele, sadaka zetu zimekuwa kelele. Haleluya. Kuna sakata ambalo limetokea miezi juzi hapa tu, labda wiki kadhaa zilizopita. Ilikuwa ni sakata kuhusu mwimbaji wa Injili. Huyu mwimbaji wa Injili kachoma gari hivi na hivi. Sasa nikawa ninafikiria, ukifuatilia kwenye reaction au comment za watu, unakuta kila mtu ni kama vile anafurahi kabisa hivi sasa ndo ameingia kwa Mungu. Nikasema hapana. Mwili mwangu nikasema hatuwezi tukasema huyu mtu eti ndo kisa tu eti wamemuonea hivi na hivi. No, tunapaswa tuone sasa kwa matendo kama kweli kaiacha njia potovu na ameamua kabisa sasa kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Tunapaswa tuone sasa kwa matendo ya kwamba kweli kaiacha njia potovu. Wiki ilipita kaleta wimbo mmoja wa ajabu ajabu. Wimbo unaongelea kuhusu Mungu awaonyeshe watu maisha yake mazuri. Alafu kwenye wimbo anaendesha gari nzuri, ana show off swaga hivi na hivi. Nikasema hii ndio tatizo ya Wakristo wengi wa siku hizi za mwisho. Yaani mtu akipanda kwenye madhabahu akisema nimeacha dhambi, wote waga baba asante. Wanashindwa kuelewa asante ije pale ambapo matendo yameanza kuonekana.
Ikiwa matendo bado hayajaweza kuonekana, hakuna asante hapo. Tunakuwa tunampa Mungu asante zingine za upotovu. Tunakuwa tunadai Mungu, Mungu umetusikia hivi na hivi, lakini bado hatujachukua nafasi ya kuchunguza Mungu ametusikia kwa kipi. Na hicho ambacho Mungu, kuna wengine wanaigiza. Kuna wengine wanaigiza. Mwimbaji, mama mwimbaji, dada mwimbaji. Unajua tuna udhaifu leo. Wakina mama waimbaji hawakui. Yaani bado wanataka kuonekana kama bado ni vijana. Makeup kwenda mbele, kuchubua ngozi kwenda mbele. Hawakui wa mama zetu waimbaji. Hawakui kiakili. Hawaoni hapa nimekuwa mtu mzima, siwezi tena nikakatakata mauno, siwezi tena nikatikisa mauno, hapa nimekuwa mzee. Wamama waimbaji hawakui. Akili hazipanuki, akili hazitanuki. Urabasika. Ndugu yangu, leo ninakwambia uje kwa Kristo sasa. Umejiimbia kwa muda mrefu na utasema moyoni mwako, nimejiimbia, nimejiimbia aje mtumishi? Mbona mimi ninamwimbia Mungu? Wewe ndio wa kwanza kusema nilikuwa hivi, nilidharauliwa jana, lakini leo ninaheshimiwa. Hapo unamwimbia Mungu au unajiimbia mwenyewe? Wewe ni wa kwanza kwenda nyimbo 100, 200, 300, umeimba nyimbo, nyimbo na nyimbo, nyimbo na nyimbo, lakini kulitaja jina la Yesu Kristo, kutaja jina la Yesu Kristo kwenye nyimbo zako ni vigumu sana. Huyu baba, huyu baba, huyu Mungu, huyu mfalme, lakini taja huyo mfalme ni nani? Inaweza kuwa unasema baba, lakini unaongelea baba yako shetani. Yaweza kuwa unasema mfalme, lakini unaongelea mfalme wako wa kuzimu. Taja mfalme yupi ndiye ambaye unamuongelea, kwa sababu yeye anaitwa mfalme wa wafalme, kuonyesha kwamba watakuwepo wafalme wengine ambao watakuwa ni watawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuingie hapa kwenye kitabu cha Danieli. Nataka nionyeshe kitu hapa. Mtu atasema unamaanisha nini mtumishi kuhusu habari za wafalme? Yaani unasema wapo wafalme wengine? Ndio. Tuingie kwenye kitabu cha Danieli, hii sura yake ya 10. Kitabu cha Danieli 10 kuanzia 12. Biblia inasema hivi: ndipo akaendelea kusema, Danieli, usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja ili kujibu maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa siku 21. Ndipo Mikaeli, mmoja wa malaika wakuu, alikuja kunisaidia, kwa sababu nilikuwa nimezuiliwa huko na mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi ni nani? Mfalme mkuu wa wafalme wa Uajemi ni nani? Sio hao wafalme ambao wana mwili, sio hao wafalme ambao wana nyama, bali ni wafalme katika ulimwengu wa roho. Yesu ni mfalme katika ulimwengu wa roho na mwili. Ndio maana Biblia ikakwambia kwamba usimwogope yeye ambaye anaweza kaangamiza mwili wako, lakini akashindwa kuangamiza nafsi yako. Yaani kuonyesha ni Yesu peke yake ndiye anaweza kuangamiza mwili na roho yako yote akaiteketeza. Ibilisi hana uwezo juu ya roho yako. Mwanadamu anapofariki mwili hufariki, lakini nafsi bado huendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anao uwezo wa kuangamiza na nafsi, ukapotelea kabisa na usionekane wala kusikika, iwe katika ulimwengu wa mwili au katika ulimwengu wa roho. Hey, arebasika. Huyo mfalme unaomgusia, yawezekana ni mfalme wa Uajemi, yawezekana ni mfalme wa Uajemi, yawezekana ni huyu mfalme aliyemsumbua Mikaeli, yawezekana ni huyu mfalme aliyemsumbua Gabrieli, ndiye ambaye wewe unamwimbia. Tutajuaje unamwimbia mfalme wa wafalme? Tutajuaje unamwimbia Bwana mabwana? Tutajuaje unamwimbia Alfa na Omega? Tutajuaje unamwimbia mwanzo na mwisho? Tutajuaje unamwimbia Yesu Kristo wa Nazareti? Na Ndio maana hata mafundisho yao kumtaja Yesu ni vigumu. Unajua Mungu akikuweka kwenye nafasi hii, unajua Mungu anaweza kafanya hivi. Mungu gani ambaye unamuongelea? Taja hilo jina la huyo Mungu, kwa sababu hapo Mungu wanaotajwa wengi kwenye Biblia. Yuko Mungu Baali, yuko Mungu Ashirafu, yuko Mungu, wapo wa Mungu wengi sana. Wapo makabila ambao wanaabudu miungu yao na wanaamini hao ndio wa Mungu wao. Wapo kina Lodumare, wapo machifu wa miungu katika makabila na wanaheshimiwa. Wapo ma Greek mythology, wakina Zeus, wakina Odin, wanaheshimiwa kama miungu, au kwa lugha kawaida wanaheshimiwa kama wa Mungu wengine. Unajua Biblia ilitumia neno miungu kutofautisha Mungu wa kweli na Mungu wa uhakika. Haleluya. Kutofautisha Mungu wa kweli na Mungu mwongo. Ndio maana ikaweka pale miungu na Mungu. Ili ukiona miungu jua kwamba huyu sio Mungu wa kweli. Ili ukiona miungu jua kwamba huyu sio Mungu yule ambaye aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Ninakwambia yupo Mungu aliyetoa wana wa Israeli kutoka Misri. Lakini huyo Mungu imekuwa ni vigumu kwetu kumwimbia. Nitatoa mifano. Lakini labda ulipitia shida, lakini labda ulipitia mateso, changamoto za maisha, na yafikia muda Mungu kabisa ameweka faraja ndani ya moyo wako. Mungu haleluya, kakuwezesha. Mungu kakutia moyo. Mungu akuongezea labda cheo kazini hivi na hivi. Isiwe kibali kwako wewe kuwashusha wengine. Tumeanza kutumia kuinuliwa na Mungu kuwa vibali vya kuwashusha wengine. Ona walionicheka, ona waliokudharau, leo wametupa mashimoni. Hapana, huo sio Ukristo. Haleluya. Amosi 5:23 nasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sitasikiliza sauti za vinubi vyenu, lakini acheni haki itiririke kama mto. Yesu anasema kwa nini mnaita hakuna mtu mwema, hakuna mtu mwenye haki isipokuwa yeye Mungu wa mbinguni. Anataka kufundisha kwamba kama wewe haujaifuata njia ya kweli, kama wewe hujakubali maandiko matakatifu, ni sawa sawa na bure mpendwa. Bado hujakubali ukweli wa Mungu na unaimba na unacheza, ni sawa sawa na bure mpendwa. Ndio maana nyimbo za injili nyingi unakuta wachezaji pale ni wapagani mtupu. Wanawake wanavalishwa masuruali, wanawake wanavaa mapensi, makaptula, wanawake wanavaa mambo ya ajabu ajabu, ma makeup kwenda mbele, mawigi kwenda mbele, kusuka nywele kwenda mbele. Kwa hiyo unakuta mwenyewe uko kinyume na sauti ya Mungu, uko kinyume na maandiko, lakini unalalamika kusema kwamba kweli unamwabudu Mungu. Mungu kweli? Mungu yupi unamwabudu? Niambie. Niambie ni Mungu nani huyo? Rika sepa. Hatukatae kuniambia, tutajua kwa matendo yako unamwabudu Mungu nani. Hata hujasema tutajua ni Mungu nani unamwabudu. Ni Mungu nani huyo unamwabudu? Ni nani huyo Mungu wako? Kwa matendo. Yesu anasema mti mbaya hauwezi ukazaa matunda mema. Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao. Yesu anasema tutawatambua kwa matunda yao. Twende kwenye kitabu cha Mathayo, ile sura yake ile ya 7 na aya yake ya 22. Tuanze kwanza 15. Jitahadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma?
Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya huwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda utatupwa. Haleluya. Utatupwa motoni, utakatwa na kutupwa motoni. Hivyo utawatambua kwa matunda yao. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengine wataniambia siku ile, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo wachafu, kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu. Wengi watasema, mbona niliimba sana? Lakini Bwana atakwambia uliimba kwa maovu. Ulijisifu mwenyewe kwenye nyimbo zako, ulijiinua mwenyewe kwenye nyimbo zako. Imekuwa ni vigumu kusikia Mungu anasifiwa. Bwana Yesu asifiwi tena, Bwana Yesu hatajwi tena. Imekuwa ni vigumu kwa waimbaji kumtaja Bwana Yesu, mwana kondoo wa Mungu aliyejitwika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bila Yesu, bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu hatuwezi. Bila Yesu hauna maisha wewe, hauna uhai, hauna neema, hauna nguvu. Bila Yesu umekufa. Wewe ni bure, wewe ni uchafu. Bila Yesu. Amekutakasa ili umjue. Kwa nini sasa hauimbi kwa ajili yake Bwana? Nyimbo zetu zinajitukuza, nyimbo zetu hazimtukuzi Baba. Baba wa Baba, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Haleluya! Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, asante. Oh Yesu Kristo. Someni kitabu cha Maombolezo sura 3:40. Biblia inasema hivi: tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu na tumrudie Bwana. Haleluya. Tuinue mioyo yetu pamoja na mikono yetu kwa Mungu mbinguni, na tuseme, tumetenda dhambi na kuasi, nawe hujasamehe. Umejifunika mwenyewe kwa hasira na kutufuatilia, umetuchinja bila huruma. Unajifunika mwenyewe kwa wingu, ili pasiwe na ombi litakaloweza kupenya. Bado nafasi, Mungu amefungua njia ya wewe kupenya kimaombi na kufika kwake. Haleluya! Bado na kibali cha kufika kwa Mungu. Ewe Baba, bado na nafasi ya kumuita na kumwambia Bwana, badilisha haja ya moyo wangu, iwe ni kukupendeza wewe, sio kujipendekeza kwa wanadamu, kuonyesha magari na mavyumba, kuonyesha mema ambayo Bwana mimi ninayoyaonyesha, bali iwe ni wewe ukiniongoza katika kuimba, katika kuabudu, katika kusali. Biblia inasema Mungu amejificha katika wingu. Maombi yetu anakataa kuyasikia. Kwa nini anakataa kuyasikia? Ni kwa sababu alionya. Mungu alionya sana.
Mungu aliita sana Israeli, Israeli, msikie nabii, geuka mfalme, mfalme usijichanganye. Lakini Israeli hakusikia. Nasi twaitwa Israeli, taifa teule. Ninakuita Israeli, ninakuita e mwana Israeli, ninakuita e mwana kondoo ambaye umekubali kuishi maisha ya kondoo wa kweli ambaye ni Kristo Yesu. Ninakuita unaiga maisha mwana kondoo. Ninakuita unaigiza maisha. Ninakuita ewe uliacha mengi kwa ajili ya Bwana, usije ukabaki sifuri siku ile ya kiyama, ukampoteza Mungu, ukamwacha, ukamwacha, kisa ulikataa kuonywa, kisa ulikataa kubadilishwa, kisa ulikataa kugeuka. Waimbaji masuruali, waimbaji mashoga wa kusagana, badilikeni leo. Mungu anawaita. Oh, rebarigo sabaripa. Mungu anawaita. Mungu anawaita. Badilikeni. Waimbaji wa chubua mangoze, waimbaji mataiti, waimbaji mashedo, waimbaji mawanja, waimbaji machafuko, wanaoacha wamezao, wanaoacha wake zao, waimbaji waongo. Nanyi mnadai mnamwimbia Bwana, mnadanganya watu. Nyinyi ni waongo, mnamdanganya Mungu. Mwanadamu anawezaje kumdanganya Bwana? Mwanadamu hawezi akamdanganya Bwana. Bwana anakuambia mti mzuri huzaa mazuri. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu chuma zabibu kwenye miba au tini kwenye michongoma? Umebeba matunda gani? Matunda gani umebeba? Ewe mwanangu mpendwa, matunda yako yakiwa ni mazuri utaimba mazuri. Matunda yako yakiwa ni mabaya utaimba mabaya. Bwana anasema ondoa kelele zako ibadani, ewe mchafu. Tengeneza njia zako, atakubali maombi yako, atakubali nyimbo zako, atakubali. Haleluya. Bwana, ninakuita kwa waimbaji, ninakuita kwa wapendwa, ninakuita kwa wote, ukafungue maisha, maarifa na akili. In Jesus mighty name. Amen. Hallelujah.